Ni kutokea katika makaburi ya Skauti Madale, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu ni shughuli ya mazishi ambayo inaendelea juu ya kupumzisha mwili marehemu. Huyu ni mume aliyefahamika kwa jina la Idi Kindula sambamba na mkewe Tukae Sefu ambaye yeye hazikwi katika makaburi haya, na yote ni baada ya wawili hawa kukutwa wakiwa wamefariki dunia chumbani kwao, ikidaiwa ya kwamba pengine wamejinyonga ama wamenyongwa kwa kutumia kanga sambamba na mtandio. Ayo TV tumefika hapa kukuletea ripoti zaidi baada ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki sambamba na uongozi wa serikali ya mtaa kutujuza zaidi juu ya mkasa huu uliotokea huku Madale. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ya, kwa jina naitwa Imani Saidi Omari. Bwana Kindula ni rafiki yangu, lakini tatizo lililotokea hakuniambia chochote kama baba ana ugomvi na mke wake wala nini. Yaani shangaa siku napigiwa simu juzi na ghafla naambia bwana rafiki yako amejinyonga, mimi nimeshangaa sana. Lakini kwa bwana ana ugomvi na mke wake hakuniambia kama ana ugomvi wao. Hii issue imetokea ghafla sana. Hata nimeona kama siku mbili zilizopita nimemuona, nikutana naye juu kwa juu, akaenda zake site. Kaongea naye ila hakuniambia kama ana ugomvi na mke wake.
Yeye anajishughulisha na
Yeye kazi yake ni fundi wa ujenzi. Hajawahi kuniambia kusema kweli, hajawahi kuniambia. Yaani ni mtu mpaka leo ana hasira kidogo, ana hasira sana. Ila hajawahi kuniambia kama labda ana ugomvi kama kufanya kama hivyo. Yeye mtu ambaye ana hasira, ambaye anapenda kupiga pigana sana. Ila sio kusema kitendo kama alichokifanya hivi, mimi kimesikitisha sana ndugu yangu.
Mnamo siku ya Alhamisi majira ya saa 4 asubuhi, nikiwa katika sehemu yangu ya shughuli za kazi, mimi ni mjasiriamali, ni mjumbe wa shina namba 3 Madale Kawawa. Nikiwa katika shughuli zangu za kazi, alikuja kijana mmoja jirani akiniambia, mjumbe, tunakuomba mtaani kwetu kuna tukio la mtoto kalia sana usiku. Kwa hiyo tunakuomba twende tukaangalie, inawezekana wazazi labda watakuwa hawapo katika ile nyumba. Kweli nikakubali kuitika wito wa jirani ambaye alishuhudia yale makelele ya kijana ambaye ni kichanga. Nikafika eneo la tukio, nikazunguka kwa nyuma, nikachungulia, nikaweza kumuona kile kichanga kikiwa kimelala kitandani. Basi ikabidi nikachukua jukumu la kumwambia yule aliyekuwa amenipa taarifa za awali. Nikamwambia ngoja niende kwa wazazi wake ambao hawako mbali sana na hiyo sehemu ambayo limetokea tukio. Kwa hiyo nikaenda kwa wazazi, bahati nzuri nikamkuta mama mdogo na kina dada, nikawaeleza jinsi ya tukio ambalo nimeitwa na jirani. Tukashirikiana nao kwenda mpaka eneo la tukio. Nikafika pale nikishirikiana na wajumbe wenzangu, niliwaita pia, mimi ni mwenyekiti wao wa shina. Kwa hiyo alikuja mjumbe mwenzangu Antoni Andeni. Kwa pamoja tukafanya ushirikiano, tukafungua mlango, mlango haukuwa umefungwa, ulikuwa umeegeshwa tu. Tukafungua. Aliyekuwa kwanza kuingia alikuwa ni mjomba wa marehemu, anaitwa Salumu. Yeye aliingia ndani. Alipoingia ndani akapata mshtuko, akaniambia mjumbe, kwa ndani kuna umauti. Mimi nikashangaa, umauti gani? Tunachotakiwa tumtoe mtoto mchanga ili apate mahitaji mengine. Akaniambia hapana mjumbe, akatoka nje akiwa analia. Mimi nikapata mshtuko, kuna nini? Basi na mimi nikapata nafasi ya kuingia ndani. Kwa macho yangu nikaangalia kitandani, nikakuta kile kichanga kipo, lakini bahati nzuri kumbe ile tukio la mauaji lilifanyika pembezoni mwa kitanda. Basi nikapata ushuhuda kuangalia kwa macho, nikaona kweli kuna bwana ambaye alikuwa ndani, ambaye Idi Kindula, mhusika wa hiyo nyumba anayokaa pamoja na mke wake wamefariki. Huyu Idi alikuwa amening'inia, alijinyonga kutumia mtandio wa kanga, na chini yule mwanamke wake alikuwa amejinyonga kutumia kanga. Kwa hiyo kilichofuata, mimi nikatoka nje nikampigia simu mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kumfahamisha hali ya tukio la mtaani kwangu yaliyotokea. Mwenyekiti akaniambia nakuja, naomba nivumilie kwa muda mfupi, japo alikuwa safarini kuelekea kwenye kikao cha wenyeviti wa mkoa. Kweli bahati nzuri mwenyekiti akafika, lakini kipindi hicho wakati anakuja alipiga simu polisi kwa kuwafahamisha tukio lililotokea mtaani kwetu. Kwa hiyo taarifa ni hizo kwa ushuhuda wangu.
Na wewe umewafahamu kwa muda gani?
Nimefahamu kwa kipindi kirefu sana huyu Idi Kindula, mimi ni kijana wangu, namjua toka katika ukuaji wake. Amekulia katika mikono hii ya hapa hapa Kawawa. Namfahamu sana, miaka mingi sana namfahamu. Na huyu binti na pia vile alikadhalika naye namfahamu. Kwa wote ni raia wangu wa shina langu.
Haujawahi kuletewa labda kwaruzana?
Kwa kweli hapana, sijapata taarifa zote za kuhusu labda kuna tatizo ambalo lilitokea. Nafikiri tu Mungu tu alipanga kwa kila mmoja ana nafasi yake katika kuondoka kwake katika kifo. Hapana, kwa kweli hakuna ujumbe wote uliokutwa.
Na wala hakuna taarifa zote ambazo zilikuwa zinaleta tetesi kwa labda kama aligombana au la.
Kwa majina naitwa Saida Mohamed, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Madale. Kiukweli tuna masikitiko mtaani kwangu, kuna tatizo limetokea, mke na mume kujinyonga. Lakini pamoja na hayo, taratibu zote za kipolisi ziliendelea, na jana tulifanya kikao cha kamati yangu ya maafa ya mtaani kwangu na wananchi wa Madale kujadili mambo mbalimbali pamoja na mazishi ya leo ambayo yatafanyika saa 10 leo hii. Baada ya hapo, marehemu hao wawili waliacha mtoto wa miezi 2 na kitu. Baada ya hapo, tutakaa kikao cha familia kujadili swala la mtoto ataishi wapi na ataishi na nani. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa sana kwa sababu ni vijana wadogo, imewatokea kitu kama hicho, ni pigo kubwa sana mtaani kwangu, haijawahi tokea. Mimi kama mwenyekiti nilipigiwa simu mida ya saa 6 nikiwa njiani naelekea kwa mkuu wa wilaya. Nilipofika Makumbusho, nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa shina Doto Kazembe na kuniambia kwamba mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia mimi naelekea kwa mkuu wa wilaya. Akaniambia sawa mwenyekiti, lakini mtaani kwetu kuna tatizo. Tatizo gani lina haraka sana? Akanambia bwana Idi Kindula amejinyonga na mkewe. Kwa kweli nilisikitika, ilibidi nigeuze, nikapiga simu polisi, tukaja tukakutana na polisi, wakaendelea na taratibu zao za polisi. Walivyomaliza polisi walichukua ile miili na kuipeleka Mwananyamala, baadaye wakanitaarifu kwamba wameipeleka Muhimbili. Kwa kweli hawakuacha ujumbe wa aina yoyote, wote tuko kwenye taharuki kwamba kiliwatokea nini, kwa sababu waliacha mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo alianza kulia saa 5, majirani wameanza kumsikia saa 5 usiku mpaka kuna kucha, mpaka saa 4 mtoto anaenda kuokolewa pale ndani, ameshachoka sana na hakukuwa na ujumbe wa aina yoyote.
Labda kuna shida yote uliwahi kusikia kati yao?
Kwa kweli hapana. Hapana. Kwa sababu hili swala ni la kipolisi zaidi, nafikiri polisi watatupa taarifa. Ndiyo.
Na wote mnawapumzisha pamoja au kila mtu atapumzishwa?
Hawa marehemu upande wa mwanamke wamesema wana makaburi yao Chang'ombe, wataenda kumpumzisha Chang'ombe. Kwa upande wa hapa Madale, kijana hapa ni kwao, hapa tulipo sasa hivi kwenye msiba ni kwao, tunampumzisha hapa hapa Madale. Ndiyo, lakini taratibu zote za mazishi tumefanya mtaa wa Madale. Taratibu zote tumefanya mtaa wa Madale pamoja na kamati yangu ya maafa ya mtaa wa Madale. Mwana kijana ana miaka kama 30 na kitu, lakini binti ana miaka 18. Ndiyo.
Na wameishi kwa muda gani?
Wana muda mrefu kidogo kama miaka 2 hivi. Ndiyo.
Sawa sawa, nashukuru. Je, matukio yako huko Madale yanatokea hapa?
Asante sana. Mara ya mwisho ni kijana mdogo ambaye alikuwa anasoma shule ya Baobao form 3. Nilipigiwa simu pia kuna tatizo, nikaenda eneo la tukio. Kabla sijatoa taarifa polisi, nikahakikisha kweli tukio hili lipo. Kijana mdogo sana wa form 3 alijinyonga. Baada mwaka juzi. Baada ya hapo ndo nikatoa taarifa polisi, wakaja wakafanya taratibu za kipolisi, then tukaendelea na mazishi. Ndiyo. Asante sana.